Ndugu wanajumuiya ya Chuo cha Mzumbe Ndaki ya Dar es Salaam, kwa hakika tumefanya kazi kubwa sana, na kazi tuliyoifanya napenda nimithilishe na kazi ya mkulima hodari ambaye amepanda mbegu zake kwa wakati, amepalilia na kumwagilia maji kwa kiwango kikubwa kinachohitajika, akatumia nidhamu kubwa, mambo ambayo yamefanya mimea aliyoipanda inawiri vizuri, na hapana shaka baadaye imezaa matunda bora zaidi ambayo mkulima huyo hodari ameyavuna na amefurahi matokeo ya kazi yake hiyo, nguvu zake, jitihada zake, nidhamu yake, uwajibikaji wake aliouonesha na matumaini aliyotarajia kwenye mazao. Mambo haya niliyotaja ya mfano wa mkulima, naamini kwamba ndiyo yaliyofanyika katika kuwapa taaluma vijana wetu wanafunzi ambao leo wamehitimu Ndaki ya Dar es Salaam, Chuo Kikuu cha Mzumbe, na hadi leo tuko hapa kusherehekea matunda ya kazi yao hiyo kwa mafanikio makubwa sana. Naamini kabisa kwamba mkiondoka hapa leo mtarudi katika sehemu zenu mlizotoka ambazo mmekuja kabla hamjajiunga chuoni. Kwa wale ambao tayari mshaajiriwa, bila shaka mtarejea kwenye ajira zenu, na wale ambao bado hamjaajiriwa, basi mtafanya jitihada za kutafuta ajira kwa taratibu zilizopo katika nchi yetu. Katika hali yoyote hiyo iliyopo, na kuna sihini, muendelee na tabia kubwa mlioonyesha kwa mafanikio, yani uzalendo, nidhamu, bidii, kujiamini na kutokata tamaa, ili muweze kufanikiwa, muweze kuthaminiwa na muweze kuheshimiwa. Chuo kimekupeni darubini, darubini ambayo itakuwezesheni kuona mbele kwenye hatima yenu. Ni wajibu wenu mzithamini juhudi hizi za chuo chenu, mjenge ari ya kujua kuwa Chuo Kikuu Mzumbe ni chenu na kinahitaji kuendelezwa ili kuinua hali ya chuo hichi, na hayo yanaanza kwenu. Ni ninyi wenyewe ndio mtakaweza kuinua hali ya hadhi ya Chuo Kikuu Mzumbe. Nyinyi sasa mshakuwa wanabaraza la Chuo Kikuu Mzumbe, kwa hivyo mnapaswa mjiunge kwenye mtandao ambao tayari ushaanzishwa, yani mtandao wa kielektroniki na wanabaraza, ili muweze kukisaidia chuo chetu hiki kwa kila hali katika utekelezaji wa mipango yake. Nami napaswa kwa mara nyingine tena nikutakieni kila la heri katika kuifanikisha azma hii, na ni dhahiri kwamba wahadhiri wetu ambao wapo Chuo Kikuu Mzumbe wanaendelea kukusisitizeni wanataaluma, hasa ndaki ya Dar es Salaam, muongeze kiwango cha elimu, muongeze na ufanisi, ili mzidi kujikita katika tafiti mbalimbali zitakazoibua miradi ya kuinua zaidi hadhi ya chuo chetu na yenye kuisaidia jamii. Kumbukeni kwamba slogan ya chuo chetu ni kujifunza kwa maendeleo ya jamii. Kwa hivyo muendelee ili tufike kwenye lengo hilo, na maendeleo yote tunayoyalenga ya kufikia yaangalie pande zote tatu: maslahi ya watu kwa upande mmoja, maslahi ya chuo kwa upande wa pili, na ustawi wa jamii kwa upande wa tatu.
Tunaamini kuwa serikali itaendelea kuongeza uwekezaji katika chuo hiki ikiwemo eneo la Tegeta kwa kuongeza miundombinu na kutoa vibali vya ajira kwa wafanyakazi wengi zaidi ili malengo ya chuo na serikali ya kutoa fursa zaidi ya elimu ya juu kwa Watanzania yaweze kutimia. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, tunaendelea kuishukuru serikali kupitia Bodi ya Mikopo wanafunzi wa elimu ya juu na ambayo imeendelea kutoa mikopo kwa wanafunzi wa shahada ya awali wanaosoma kituo cha Tegeta, kwani mikopo hiyo imeleta amani na utulivu kwa wanafunzi hao na hivyo kuwafanya waendelee na masomo bila changamoto yoyote. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, viongozi na wageni waalikwa, katika mahafali ya 22 ya Chuo Kikuu Mzumbe Ndaki Dar es Salaam, jumla ya wanachuo 554 wamehitimu katika ngazi mbalimbali za kitaaluma na kustahili kutunukiwa shahada mbalimbali.
Katika hao wahitimu 428 watatunukiwa shahada za umahiri na wahitimu 126 watatunukiwa shahada za awali. Katika mwaka wa masomo huu idadi ya wahitimu wa kike ni 311 sawa na asilimia 55.3 na wanaume ni 243 sawa na asilimia 44.7. Ni jambo la kujivunia sana kuona uwiano mzuri kati ya wahitimu wanawake na wanaume. Chuo hiki tutaendelea kupanua fursa na kuboresha mazingira ya kujifunzia ili kuhakikisha kwamba uwiano huu unadumishwa mwaka hadi mwaka. Kwenu wahitimu, ninapenda kutumia fursa hii kuwapongeza sana kwa kuhitimu masomo yenu. Ninawaomba mkaitumie nafasi, mkaitumikie vizuri jamii na taifa kwa ujumla, mkitumia vizuri maarifa, elimu na stadi mlizopata hapa Chuo Kikuu Mzumbe. Elimu na stadi mlizopata kutoka chuo hiki viwe chachu ya kuleta maendeleo chanya katika jamii inayowazunguka, taifa na dunia kwa ujumla. Ninawasihi mkawe mabalozi wazuri wa Chuo Kikuu Mzumbe na kuwa waadilifu na wachapakazi bora.